Sick. Stop. They say if you call
Hatimaye tena ikiwa na saa mwingine zaidi ndani ya mitambo bomba sana ya paa ya Faru DJ.
Personally.
Hatimaye leo niko na kigongo zaidi bomba burudani zaidi. Hii hapa kazi inatokea Nigeria pale Lagos.
Maybe that
Hatimaye hebu tuchape upande huu kidogo ili kuonyesha sisi tunapiga za aina yoyote ile. Wanasema kuna stori ambazo zilikuwa zimejificha katika vichwa na taswira za watu wengi ambao walikuwa wanasoma katika shule za boarding, especially zile shule ambazo wanasoma girls. Inasemekana wanapofika majira usiku kuna vitu vya ajabu sana wanapata bahati ya kuweza kuviona. Lakini sasa leo kuna binti ambaye anatoa historia juu ya mtu ambaye alifahamika kwa jina Madam Koikoi ambaye aliweza kupoteza maisha kwa ajali tu, lakini pia alikuwa amepata malalamiko mengi sana kutoka kwa watu ambao walikuwa wanawasomesha watoto wao katika hiyo shule.
music always
Hivyo baadaye aliweza kupoteza maisha huyo madam.
question.
Lakini sasa shida irudi pale ambapo madam huyo alihitaji kurejea katika shule hiyo akidai ya kwamba anahitaji kulipa kisasi akiwa katika umbo la kimazabezabe zaidi, yani akiwa katika umbo la kimzimu.
They say if you
Hii hapa chuma inatokea kitengo pale DC Production. Lakini sasa kumbuka inapigwa na Barbara Baba hapa. Kazi nyingine bomba sana kutoka Lagos. Hebu tuungane katika episodi ya kwanza tu kuendelea kupata utamu wa vanilla wa hii hapa kazi bomba sana hapa. Hello, hebu tuende katika episodi ya kwanza.
I honestly don't know what I'm going.
Hatimaye basi acha tuunge pale ambapo tuliishia, na hii hapa ni episodi ya kwanza complete ya kichuma bomba sana hapa. Hai sasa kumbuka ni kwa mtaalamu mwite Barbara Baba, wanapenda kuniita kitasa, kiniita mgojosoni, wanapenda kuniweka hivyo ili mambo yazidi kuwa sawa zaidi. Hii hapa ya Barbara Baba, niite the chosen one. Tuko na Madam Koikoi, bonge moja la picha, bonge moja la story, ambayo tukwenda kufunza vitu vingi zaidi. Hapa tuko na maisha ya bweni, especially kwa mabinti wa kike wanapokuwa katika shule zile za jinsia moja. Hii hapa inatokea kitengo pale kwamba tupeane somo lakini pia elimu, na imepigwa kama special tu kwa ajili ya kuweka mambo sawa zaidi, kwa sababu kuna wanyabumbu ni kama wanazikosea hizi mambo. Hebu tuende rasmi katika episodi ya kwanza tu kuenjoy unyama burudani bomba sana ya paa. Aha, ila mzozo zaidi. Wasema rasmi tunaanza kabisa pale ambapo waga tunaanzia pindi ambapo tunakuwa tumemalizia. Kichuma hiki hapa yoyote ni mwongozo kwa yale mengi ambayo tuko nayo katika burudani bomba sana ya paa. Ambayo kwenda kwa jina Madam Koikoi. Hii hapa sauti yao, sauti ya babao, sauti ya mnyama. Ni Faru DJ. Kama utaki hizo ni shida zako baba baba. Basi wanasema mwanzo wa picha inaonekana mabinti wanalalamika ikiwa ni msiba wa majonzi. Lakini sasa nini ambacho kimetokea katika ile eneo? Kwa nini mabinti hao wamekuwa wakiwa wanalia? Kuonekana wamepoteza kitu cha muhimu sana. Basi tunarudi night before, anasema usiku mmoja kabla. Ilikuwa ni katika hosteli ambayo wamekaa wanafunzi wakipiga stori majira ya usiku. Ya marafiki wanne walikuwa ni marafiki ambao wana upendo wa dhati, lakini leo walikuwa wanapiga stori kina Naima, Mel pamoja na Nike. Lakini katika stori zao kuna mtu agusia juu ya stori ya zamani zaidi. Anasema katika hii shule kuna stori ambayo ni stori ya kweli. Namzungumzia juu ya madam ambaye alifahamika kwa jina la Koikoi. Anasema alikuwa ni tishio kwa wanafunzi katika hii shule, namna ambavyo alikuwa anawatriti, alikuwa anapiga na kuwanyanyasa sana. Hata hivyo wanafunzi walikuwa wanapigwa pasipokuwa na makosa. Hatimaye wazazi walimjia juu sana mtu huyu. Kutokana na msongo wa mawazo aliweza kupata ajali na kuweza kupoteza maisha. Lazima muda kidogo baadaye, pindi ambapo anafika majira usiku, alikuwa anarejea katika shule hiyo akidai ya kwamba lazima aweze kulipa kisasi. Basi binti huyo alikuwa anatoa muktadha tu, lakini kuna binti ambaye anafahamika kwa jina Naima alikuwa anapingana sana na kile ambacho anaambiwa na Chadia. Anasema hizo ni hadithi tu, wala haziwezi kuwa na ukweli. Basi walikuwa wakiendelea kucheza mchezo wao, lakini binti alisisitiza kwamba hizi sio kama hadithi zilizoandikwa, ni kitu ambacho kiliwahi kutokea miaka ya nyuma zaidi. Anasema lakini kwa upande wangu sio kwamba siwezi kuamini vitu hivyo. Sasa kuna binti alianza kuita, kumbuka ni majira ya usiku, anaita Madam Koikoi, kama upo na popote ujitokeze. Wasema zisikika ngurumo huko nje.
Viashiria vilivyoanza kuwapa mashaka zaidi, kwa sababu binti huyo alikuwa kama anafanya utani juu ya kitu ambacho alikuwa hajawahi kukijua kina kizaazaa kiasi gani. Waambia usiku ulitokea radi sana. Basi baadaye wakiwa wamepumzika wanafunzi wote, kulikuwa na ujio wa mtu ambaye alikuwa anaonekana anakuja tu, na yule binti ambaye alikuwa anashindwa kuamini kile ambacho anaambiwa. Alikuwa ni mtu ambaye amelala na anahisi kama njozi, lakini alihitaji kuhakikisha juu ya kile ambacho anakiona. Chini ya mlango ziliweza kuonekana skonkonko skuna, kale kamlio kanakolia kale ndo kanaitwa koikoi. Kinaija baba. Aha. Hapa anasema Madam Koikoi kwa sababu hivyo vidude ambavyo vinalia. Basi bibia kuchungulia aliweza kuona mzigo huko nje peru kabisa. Na kucheki mara pili akaona kama kila kitu kiko sawa. Basi ile kugeuka nyuma alisikika akipiga kelele tu, na ndio maana picha ilianza ikimuonesha binti akiwa katika hali ya kuwa tayari ameweza kupoteza maisha. Na nafikiri hizi ni short film ambazo zinaweza zikaupatia mafunzo ya vitu vingi sana katika maisha. Ni hadithi lakini pia inaonya usidharau kile ambacho usichokijua, kwa sababu huwezi ukajua madhara ya hicho kitu yanaweza yakawa na ukubwa kiasi gani. Basi binti Naima aliweza kupoteza maisha tu, na ile chuma ilikuwa inafahamika kwa jina la Lady Koikoi. Sasa ilikuwa inapigwa na baba la baba. Mimi natokea kitengo pale SDC Production. Unaweza ukacheki na sisi kwa namna ya kuweza kufanya mambo ya kaka namna hii hapa. Hii hapo ni Lady Koikoi. Basi naamini umejifunza vitu vingi sana. Ila useme asante sana kwa time yako, lakini pia asante kwa nafasi ambayo unazidi kuipa channel yetu kwa kuendelea kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Hivi ni vionjo vya burudani tu. Lakini sasa kumbuka bado tuko na ile picha ambayo tunasonga nayo katika episode ya pili. Inaitwa The King Face. Hiyo ni ya kwetu pia, kwa hiyo usiogope. Tarabintibu tunaendelea kusonga na majabali kizazi zaidi. Hii hapa Lesi Chao. Tukutane katika kazi nyingine na vigongo vingine ambavyo vitakwenda kutufunza mambo mengi sana ya kimaisha. Lazima tuheshimu juu ya vitu ambavyo hatuwezi tukavihimili juu ya historia ambazo zinakuwa zimejificha katika maisha ya kibinadamu. Asante sana kwa time yako. Chao.